Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ikhwani fillah, leo tutaingia katika darsa inayoangazia Fathu Makkah, na darsa hii itakuwa ni utangulizi, mambo ambayo yalijiri kabla Fathu Makkah haijatokezea. Fathu Makkah, tukio hili lilikuwa katika mwezi wa Ramadhani katika mwaka wa 8 wa Hijra, na katika Ramadhani hiyo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimtuma as-sahabi al-jalil Abi Qatada radhiyallahu anhu katika mwezi wa Ramadhani, bali siku ya kwanza ya Ramadhani mwaka wa 8, Abi Qatada alitumwa pamoja na Abdullah ibn Hadrad na Muhallim ibn Jathama ibn Qais pamoja na wengine. Masahabi hawa waliongozwa na Abi Qatada kwenda kwa watu waliokuwa ni idhn katika tarehe 1 Ramadhani ilipoingia Ramadhani. Walipofika hapo walikutana na Amir ibn Atbat al-Ashja'i ikiwa amekaa, na alipopita akawasalimia kwa salamu ya Uislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alipotoa salamu wakawa ni wenye kumwacha wala hawamgusi. Hali kama hii ikapelekea Waislamu wengine kuogopa kumgusa, japokuwa alikuwa yuko katika maeneo pamoja na maadui. Muhallim ibn Jathama alikuwa na chuki na huyu Amir al-Ashja'i ambaye aliyetoa salamu katika dini ya Kiislamu aliposema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alikuwa na chuki dhidi ya huyu mtu kabla hawajakuwa Waislamu, kulikuwa na kitu baina yao. Sasa yeye nafsi ikampelekea ikamwonyesha ya kwamba japokuwa Waislamu wote wamemwacha, mimi siwezi kumwacha madamu yuko na maadui, hata kama yotoa salamu basi huyu yotoa salamu ili kujificha. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba Muhallim alikuwa hampendi Amir kwa sababu ya chuki iliyokuwa baina yao kabla hawajakuwa Waislamu. Lakini wajua, shetani akikupambia kitu, saa zingine waweza kumwona mtu afanya jambo ambalo lashtua, na shetani akamshawishi akamwambia, mwanzo huyu si Mwislamu, atoa salamu kujificha. Nafsi yake ikamuonesha hivyo. Waislamu wote hawakumgusa, alipokuja yeye akamua. Sasa Amir al-Ashja'i akauawa. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakamweleza aliyojiri, asema tulienda kwa maadui tukamwona mtu mmoja akatoa salamu ya Kiislamu, hatukumgusa, lakini Muhallim ibn Jathama alishindwa kujizuia akamuua. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muhallim ibn Jathama, aqataltahu ba'da ma qala inni muslim, kweli mumeenda kwa maadui, maadui hao walikuwa wanakuja kuwavamia, lakini yeye amesema yeye ni Muislamu, kwa nini umuue? Aqataltahu ba'da ma qala inni muslim, wewe Umemuua baada yeye kudhihiri na kusema kwamba yeye ni Muislamu? Muhallim akasema innama qalaha mutaawidhan, ametamka neno la shahada ili kujilinda na kujihifadhi na kujiprotect, lakini alikuwa baina ya maadui na alikuwa pamoja na wao, alikuwa mmoja wao. Sababu yeye kujifanya Muislamu na kutamka shahada na kutoa salamu si eti kwamba yeye ni Muislamu. Hakuwa Muislamu, alikuwa yuajificha ya Rasulullah. Ar-Rasul akamuuliza Muhallim, fahalla shaqaqta an batnihi fa'alimta ma fi qalbihi, kwani wewe umejuaje kwamba yeye ni mkweli ama ni muongo katika Uislamu wake? Ulichukua kisu ukapasua tumbo lake, ukatoa moyo wake, ukaangalia, ukajithibitishia mwenyewe kwamba yeye ni Muislamu ama si Muislamu? Umeweza kufanya hivyo? Kwa nini wasema yeye si Muislamu? Kwa ushahidi gani? Kwani umejua yaliyomo ndani ya moyo wake? Faqala ya Rasul Allah, law shaqaqtu batnahu lakuntu a'lamu ma fi qalbi. Na yeye pia hakufahamu kwa nini Rasul alimwambia, kwani uliweza kukata tumbo yake na ukatoa moyo wake uangalie ujue kwamba ni Muislamu? Yeye akafahamu kwamba alikuwa afanye hivyo, asema ya Rasulullah, kwani ningetoa tumbo yake, ningekata matumbo yako na kutoa moyo wake, ningeweza kujua? Rasul akasema you're not getting the point. Qala Rasul akamwambia, fala anta qabilta ma takallama bihi wala anta ta'lamu ma fi qalbi, wewe hujakubali aliyosema kwa ulimi wala hujajua yaliyomo ndani ya moyo wake, vipi utamuua? Akasema faqala istaghfir li ya Rasulullah, ya Rasulullah, nimefanya makosa, istaghfir li, niombee mimi msamaha, Allah nisamehe. Ar-Rasul akamwambia la ghafara Allahu lak, Mungu asikusamehe, nenda zako. Ikashuka aya, Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina tabtaghuna 'arada alhayati ad-dunya fa'inda Allahi maghanima kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu 'alaykum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ikashuka aya kwa sababu ya tukio hili. Mwenyezi Mungu akawazungumzisha waumini akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha darabtum fi sabilillah, munapoenda katika msafara, mnatoka kwa njia Mwenyezi Mungu kupambana na maadui zenu, fatabayanu, bainisheni mambo na mujue uhalisia wa mambo na uhakika wa mambo. Wala taqulu, na wala musiseme, liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina, mukakutana na mtu bila kubainisha, mukasema yule ambaye anaonyesha usalamu ama yuwapatia salamu, mwasema huyu si Mwislamu, yajifanye. Kwa nini mwasema hivyo? Wengine mwasema hivyo kwa sababu you want to settle scores. Mwafanya hivyo kwa sababu ya dunia. Tabtaghuna arada alhayati dunya fa'inda Allahi maghanima kathira. Lengo na shabaha ya baadhi yenu kufanya hivyo na kuwa na shaka na watu na imani zao, kwa sababu wako na malengo yao ya kidunia wataka kufikia. Na katika malengo ambayo inayoshukiwa Muhallim alikuwa naye ni kwamba alikuwa na chuki na huyu mtu kabla Uislamu, akataka kummaliza. Alipata fursa ya kulipiza kisasi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ndipo akamwambia, sikusamehi wala sikuombei msamaha wala Mungu asikusamehe, la ghafara Allahu lak. Jambo hili likawa ni zito sana.
Haikuchukua muda huyu Muhallim, haikuchukua wiki akafa. Alipokufa, walipomzika, baada ya kumzika wakienda, ardhi imemtema, mwili wake imekuja nje. Falam yalbath Muhallim illa sab'an hatta mat, within a week akafa, chini ya wiki. Falamma dafanuhu lafadathu al-ard, na walipomfinika na kumzika ardhi ikamtema. Thumma aadu fadafanuhu falafadhathu al-ard, wakaenda wakamzika tena, na walipomzika ardhi ikamtema mara nyingine. Wakija wanaona maiti yake iko nje. Thumma aadu fadafanuhu falafadhathu al-ard, akazikwa mara ya tatu. Haikuchukua muda baadaye waona kwamba ardhi imemtema nje. Falamma ghuliba qaumuhu amidu ila as-suddaini fasattahuhu bainahuma thumma radamuhu alayhi alhijara, waliposhindwa watu wake wakatafuta mahali kuna jabali zinazokutana mahali huku na kule, wakamweka wakamfinika na mawe. Hivyo ndo alivyoachwa. Maadamu ardhi imemkataa hatuwezi kumwingiza. Wakamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake. Ar-Rasul akasema, ama innaha ay al-ard taqbalu man huwa sharrun min. Hadithi kwa katika Musnad Imam Ahmad. Asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ardhi hii yabeba mtu ambaye alikuwa muovu kuliko huyu Muhallim. Ardhi hii imeweza kuwameza na kuwafinika na kuwakubali, lakini kwa nini ardhi imekataa kumkubali Muhallim? Walakin Allah azza wa jal arada an yaj'alahu maw'idatan lakum, Allah ametaka iwe ni funzo kwa mmoja wenu anapokimbilia kumwaga damu ya mwenzake afikirie mara mbili. Walakin Allah azza wa jal arada an yaj'alahu maw'idatan lakum likay la yuqdima rajulun minkum ala qatli man yashhadu an la ilaha illa Allah au yaqula inni muslim. Ardhi hii imebeba watu waovu kuliko Muhallim, lakini Mwenyezi Mungu ametaka iwe ni tishio na iwe ni funzo kwenu na iwe pia ni funzo kwenu kwamba mmoja wenu asifanye urahisi kutaka kumua mtu baada ya kusema la ilaha illa Allah au kumua mtu ambaye anayesema yeye ni Muislamu. Ni funzo kwenu. Katika hali kama hii, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akapata habari ya mambo yaliyotokezea ndani ya mji wa Makka. Lakini kabla hapo, je, ni huyu peke yake katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ardhi ilikataa kummeza? Si huyu peke yake, kuna mwingine pia kando na yake. Nataja kwa faida. Katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim imekuja kisa kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema kana rajulun nasrani fa aslam, kulikuwa na mtu aliyekuwa ni Mkristo akasilimu zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qaraa al-Baqarata wa Ali Imran, akasoma Suratul Baqara akaihifadhi na kujua, wa Ali Imran pia. Wakataba linnabii sallallahu alayhi wasallam, na ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtumia akiwa na jambo. Ar-Rasul alikuwa hajui kuandika, yamwita mwambia wewe andika. Sasa Ar-Rasul yasema na yeye andika. Faada nasraniyan, baada ya muda huyu mtu akarudi tena katika Ukristo, waliyadhu billah. Fakana yaqul, huyu Mkristo alikuwa akisema, ma yaqra'u Muhammadun illa ma katabtu lah, asema Muhammad hajui lolote, yote ambayo anayosema mimi ndo nimemwandikia, elimu hiyo ametoa kwangu.
Faamatahu Allahu azza wa jal, Mwenyezi Mungu akamjalia akafa. Fadafanuhu, wakamzika. Na walipomzika, faasbaha qad lafadhathu al-ard wa aadu dafnahu falafadhathu al-ard thalatha marrat, wakamzika mara pili, ardhi ikamtema. Wakamzika mara tatu, ardhi ikamtema. Yani kila wanapomzika, mshai kuona mudslide, ardhi inakuja juu inatapika ilikuwa ndani, wanaona mwili wake imekutoka nje, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hivyo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wawili kulingana na ahadithi zilizothubutu kwamba watu wawili ardhi iliyokataa. Wa kwanza ni huyu aliyemuua mtu anayesema la ilaha illa Allah, na wa pili ni huyu ambaye aliyedai kwamba yeye ndo alikuwa ndo mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni matukio yalitokezea katika mwezi wa Ramadhan pindi Fathu Makka ilipotokezea. Katika Ramadhani hii kuna baadhi ya mambo yalijiri kama utangulizi kabla Fathu Makka. Lakini pana swali, ni jambo gani ambalo lilitokezea likasababisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kuenda katika mji mtukufu wa Makka na Makka ikarudi katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na Makka ilipoingia katika utawala wake salawatu rabbi wasalamuhu alaihi, basi hapo ikawa kuna uzito. Uzito ulioko ni kwamba Quraish wakashindwa nguvu, ikawa ni jambo zito kwao, wengine wakaingia katika dini, lakini ilikuwa ni nusra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fathu Makka ilipojiri na kutokezea, ilibadilisha sura ya Uislamu katika zama hizo. The turning point, mahali ambapo Uislamu ulichukua U-turn, ikawa sasa Uislamu ndo iko juu, ni Fathu Makka, pale Makka ilipoingia katika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na utawala wake. Umuhimu wa Fathu Makka, ulama wanasema hadha alfathu alladhi a'azza Allahu bihi dinahu wa rasulahu wa jundahu wa hizbahu alamin. Baada Mwenyezi Mungu kuikujalia kwamba Mtume ameikomboa Makka ikaingia katika mkono wake, ikawa sababu ya Allah kujalia dini ya Uislamu kuwa juu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na nguvu na jeshi la Waislamu kupata nguvu. Bali wastanfadha bihi baladahu wa baitahu alladhi ja'alahu hudan lilalamin min aidi alkuffari walmushrikin. Na Makka ilipotokezea fath, fath ni kufunguliwa kwa Makka, na ilipopatikana fathu Makka ikawa sababu ya Al-Kaaba kusafishwa masanamu, na Waislamu wanaposujudu kuelekea Al-Kaaba hakuna tena masanamu wanaabudiwa. Katika hii fathu Makka ni jambo ambalo liliwafurahisha malaika na liliwafurahisha waumini, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baada ya fathu Makka watu Waislamu wakawa ni wengi zaidi. Wakati mtu mmoja watu wawili wanasilimu, lakini fathu Makka ilipopatikana watu wakaingia katika Uislamu kwa wingi. Walikuwa wakisilimu watu wawili watatu, sasa hili inakuja kabila watu 20, 50 wanaingia katika dini mara moja, na ilikuwa haipo kabla fathu Makka. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, bali Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe katika Qur'ani yasema watu walioingia katika Uislamu kabla mtume hajapata nguvu katika fathu Makka si sawa na wale ambao walioingia Uislamu wakati Mtume amepata nguvu. They are not the same. Allah asema mbele ya macho yangu hamuko sawa. Walioingia katika Uislamu kabla Makka haijaingia katika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume kupata nguvu, waliteswa, walisumbuliwa, walipata hofu. Lakini wale ambao walioingia katika Uislamu baada ya Makka kuingia katika mkono ya Waislamu, waliingia wakati Uislamu una nguvu, walikuwa hawateswi kama walivyoteswa Bilal. Bali Mwenyezi Mungu aitaja hii fath mara mbili katika Qur'ani. Mara ya kwanza Mwenyezi Mungu asema kama ilivyokuja katika Suratul Hadid. Wengine huconfuse wakasema inna fatahna laka fathan mubina. Tulieleza aya hiyo si fathu Makka inayokusudiwa, tulieleza inakusudiwa sulhul Hudaybiyah, na tuliangazia katika darsa zilizotangulia. Ama fathu Makka imetajwa mara mbili katika Qur'ani. Mara ya kwanza imetajwa katika Suratul Hadid, Mwenyezi Mungu asema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Mwenyezi Mungu asema la yastawi minkum, hawawi sawa, hawawi level moja, hawawi cheo moja, hawawi daraja moja, hawawezi kuwa sawa katika level yao na hawawezi kuwa sawa katika malipo yao katika akhira, siku ya Kiyama. Hawawi sawa kati yenu wale ambao walioingia katika dini ya Kiislamu min qabli al-fath, kabla Mwenyezi Mungu hajaleta fathu Makkah. Hawawi sawa wale ambao waliochangia katika Uislamu wakatoa mali yao, wakatoa nguvu zao, min qabli al-fathi wa qatal, bali wakakuwa katika safu ya Waislamu kabla fathu Makkah. Ulaika a'zamu daraja, wao wana daraja ya juu, min alladhina anfaqu, kuliko wale ambao waliotoa min ba'di al-fath, min ba'du wa qatalu, kuliko wale ambao waliotoa baada fathu Makkah, wakatoa mali yao baada fathu Makkah, wakaingia katika Uislamu baada fathu Makkah. Yule aliyeingia katika Uislamu akatoa mali yake na juhudi yake, wana daraja ya juu. Bilal aliyesilimu katika fathu Makkah, kabla fathu Makkah, ana daraja ya juu kuliko Abu Sufyan aliyesilimu baada fathu Makkah. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu asema. Allah asema you cannot be the same. Kiasi cha kuwa wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote Mwenyezi Mungu amewaahidi mazuri, wameahidiwa janna wote, lakini wale waliokuwa kabla fathu Makkah wana daraja ya juu. La yastawi, you cannot be the same, Allah anasema. Kiasi cha kuwa Bilal radhiyallahu anhu baada Abu Sufyan kuingia katika dini, akiwa katika Madina, muona Abu Sufyan iko pale, yapita mbele yake kama amekuwa Mwislamu, akasema Bilal huyu bahati yake ameingia katika Uislamu, alivyotukua yotupiga na kututesa, huyu ndiye mtu mwovu alitufanyia hivi na vile. Abu Bakar radhiallahu anhu akasikia, akamwambia ashaingia katika Uislamu na juu yake huyu ni kiongozi wa mji wa Quraish, ni kiongozi, alikuwa kiongozi wa Makka na kiongozi wa kabila ya Quraish, kwa hivyo usimkosee heshima. Bilal akamwambia heshima gani wakusudia? Hujui hao walitufanyia nini. Abu Bakar radhiallahu anhu akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Rasulullah, Bilal ana uchungu na Abu Sufyani bado. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwangalia Abu Bakar akamwambia, ole wako Usiwahi kumkosea Bilal, usiwahi kumkosea Bilal. Kwa nini? Kwa sababu hao waliingia katika Uislamu wakati wa shida, wakati wa mateso, wakajitolea kwa hali na mali. Sasa Allah yuataja fathu Makka, asema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Fathu Makka Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani, na akaitumia Fathu Makka kutofautanisha daraja ya masahaba waliosilimu kabla fath si sawa na wale ambao waliosilimu baada al-fath. Katika Suratul Hadid imetajwa Fathu Makka. Mara ya pili Mwenyezi Mungu ameitaja Fathu Makka ni pindi alipomweleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wakati wako umefika, kazi yako umemaliza hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala yompatia ishara mtume wake na kumpatia alama. Ukiona 1 2 3 wejua wakati wako wa kufa duniani imefika. Mwenyezi Mungu asema Bismillahir Rahmanir Rahim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Alama tatu, ewe mtume wangu, ukiona wakati wako duniani imeisha, ujue kwamba mauti imekukaribia. Idha jaa nasrullah, ukiona Mwenyezi Mungu amekupa nusra yake, amekupatia nguvu dhidi ya Quraish. Quraish waliokuwa kiwatesa wamekuwa chini yenu. Nasrullah number 1. Wal fath, fathu Makka, Makka imefunguliwa, imeingia katika mikono yako. Alama ya tatu, waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ukaona watu wanaingia katika dini ya Allah kwa idadi kubwa kwa mara moja, yani watu 10, 15, 30, 50 kwa mara moja wanakubali Uislamu. Hizi alama tatu ukiona ujue wakati wako mtume wangu imeisha. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Leta tasbih na leta istighfar, leta istighfar. Kwa nini? Kwa sababu amali yote nzuri ukimaliza, wamaliza kwa kuomba msamaha kwa upungufu uliokuwa nayo na kwa kasoro uliokuwa nayo. Ukimaliza kuswali salati al-maghrib, tumeswali, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Umeiba, umetukana, umezini, la, bali umetoka kufanya amali ambayo Mwenyezi Mungu yapenda, wasema astaghfirullah, e Mola nisamehe, hii swala niliyoswali sijaswali kama vile unavyotaka, swala hii niliyoswali, ibada hii niliyofanya sijafanya kama unavyopenda. Bali Mwenyezi Mungu asema unaposimama siku ya Arafa, umesimama siku nzima na siku hiyo watu wanasamehewa. Ukitoka Arafa, Mwenyezi Mungu asema thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Na watu wanapoenda, wewe fuata tu. Ukitoka Arafa, kwa wale walioenda haji, hujui Muzdalifa ni wapi, Allah anakuambia wewe angalia the flow of the people, watu wanavyoenda wewe nenda nao. Wangapi wameenda haji katika kikao hii? Wangapi wameenda haji? Watu kidogo. Na Mungu Allah atujalie tuende haji, wala ambaye hatujawamisha kwenda, lakini sote Mwenyezi Mungu atujalie tuende haji mwaka huu insha Allah, kama si mwaka huu mwaka ujao insha Allah. Allah asema thumma afidhu min haythu afadha an-nas, wewe fuata watu tu, wastaghfirullah. Umesimama siku nzima Arafa, wamwomba Allah kusamehe, lakini Allah kuambia endelea kuniomba msamaha, astaghfirullah. Na Rasul aambiwa ibada ya da'wa imeisha, umri wako umeisha, khairu uliyofanya da'wa imeisha. Ukiona nusra ya Mwenyezi Mungu imekuja Makka, fathu Makka imepatikana, Watu wanaingia katika dini kwa wingi, your time is up, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, omba msamaha. Bali waumini waliokuwa na akili na wasomi ulama walikuwa wakifika umri fulani wanaacha kutoa fatwa, wasema nendeni kwa wanafunzi wangu, mimi hapa nilipofika ni kufanya istighfar. Nimefundisha miaka 30 50, hapa palipofika mimi nafanya istighfar, kama alivyofanya Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti, katika ulama wakubwa aliyetoka Afrika, Mauritania. Alipoenda haj, mfalme wa zama hizo Malik Abdul Aziz, baba yake huyu King Salman, Malik Salman, alipomwona na ulama wakamzuia, wakamwambia we hakuna kwenda, utabakia hapa. Namna alivyokuwa na ilmu, alikuwa ametoka Afrika Mauritania, wakamzuia huko kwa ilmu aliyokuwa nayo. Alikuwa na ilmu kiasi cha kuwa angeamua kuja na madhhab yake kama Shafi'i na Hanafi, angeweza kuja naye ilmu ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia. Akasomesha watu. Katika wanafunzi wake ni Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, ulama wakubwa wote wamesoma chini yake. Alipofika katika umri wake wa mwisho, watu wametoka wanakuja Madina pahali anapoishi. Akija watu wanatoka Kuwait, nchi nyingine, kuja kumuuliza maswali, asema mimi umri wangu hapa ni istighfar, mkiwa na maswali kaulizeni wanafunzi wangu. Na hivi ndio alivyo mu'min alivyokuwa na akili. Akifika miaka 50 60, hana maneno mingi, hana stori nyingi, aepukana na madhambi, yajua kwamba mimi nimekaribia akhira kuliko dunia. Ukifika 60 wewe umekaribia akhira zaidi kuliko dunia. Ndio maana waleta istighfar. Ar-Rasul aambiwa na Mwenyezi Mungu, fasabbih bihamdika wastaghfir. Sasa alama ya mtume kufa ni pindi Makka imerudi katika mikono ya Waislamu, Fathu Makka. Na Mwenyezi Mungu ameitaja Fathu Makka katika Qur'ani sehemu hii ya pili. Ndipo Mwenyezi Mungu asema idha jaa nasrullahi wal fath. Ikiwa hizi zimetajwa katika Qur'ani, ni yepi ambayo yaliyojiri ikasababisha Mwenyezi Mungu kuikomboa Fath, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuirudisha Fath? Ili kuifahamu lazima turudi nyuma katika Sulhul Hudaybiyah, katika mwaka wa 8. Sasa tuko mwaka wa 8, mwaka wa 7 Ar-Rasul alitaka kwenda kufanya umra. Quraysh wakamkataza, wakamwambia mwaka huu usifanye, fanya umra mwaka unayokuja. Wakaandikishana masharti na mkataba na maelewano. Ndipo katika mkataba walioandikishana na Quraysh ni kwamba kutakuwa hakuna vita, watasimamisha vita. Mwaka mzima Rasul hakupigana na Quraysh. Ndipo Rasul akaamua kuwavamia Mayahudi ambao walikuwa wakimpiga vita. Sasa akaeka attention yake kwa Khaybar, Mayahudi wa zama hizo. Katika hali kama hii, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika mkataba walioandikishana ni kwamba nyinyi mko upande wenu na sisi tuko upande wetu. Mmetukataza umra, tutarudi mwaka ujao kufanya umra. Na naam, walifanya umra na tuliangazia umratul qadha. Na katika maelewano waliokubaliana ni kwamba yeyote atakayetaka kujiunga na timu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wawe pamoja katika makabila ya Waarabu is free, na yeyote katika makabila ya Kiarabu atakayetaka kujiunga na timu ya Quraish na watu wa Maka, they are free. Na kwa sababu ya maelewano na mkataba huu, Bani Bakr wakajiunga na Quraish na Bani Khuzaima wakajiunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Sasa wao wakasema Quraish, Wakakubaliana mwenye kuvamia mtu yeyote katika timu yake ni kama ambaye amegusa ile wanaosimamia. Wakakubaliana kwamba kabila yote inayojiunga na mimi upande wangu kama wa Mtume Muhammad na Waislamu, Quraish akinigusa mimi kuna vita, akigusa moja katika wao kuna vita na sisi. Na nyinyi Quraish, yeyote atakayejiunga na nyinyi tukimgusa ni kama tumewagusa nyinyi, muna haki ya kuvunja mkataba. Lakini tabu ni kwamba kabila hizi mbili, Bani Khuzaima na Bani Bakr, walikuwa na uadui wa hali ya juu. Wao ndo wakasababisha vita kuanza ya Fathu Makkah. Vita yenyewe ilianza hivi. Katika mkataba huo, Bani Bakr walikuja kuwavamia Bani Khuzaima, na Bani Bakr wako timu moja na Quraish, na Bani Khuzaima wako timu moja na Bani Bakr na Waislamu. Sasa wakaja kuwavamia usiku, na wao hawajui Bani Khuzaima kwamba wamevamiwa katika sehemu ya Makka, na walikuwa wakiswali swala za usiku ya tahajjud, na wengine wamelala. Wakavamiwa, wakapigwa na kuuawa, wakafukuzana mpaka ndani ya mji wa Makka. Walipoingia katika mji wa Makka, na uchokozi ni Bani Bakr ndo wameanza, watu wa Makka Quraish pia wakawaamrisha, wakawaambia Quraish, simutusaidie tuwamalize. Wakavunja mkataba waliokuwa katika watu wa Quraish, Safwan ibn Umayya na Ikrimah ibn Abi Jahal na Suhail ibn Amr, wakaanza kuwapiga vita Bani Khuzaima. Na sasa Bani Khuzaima ikiwa wameguswa na Quraish, ni kama ambayo wamegusa nani? Waislamu. Hapo Quraish wakauawa Waislamu katika kabila Bani Khuzaima, lakini mmoja alihepa akapeleka habari kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Quraish wakajuta. Abu Sufyan ambaye alikuwa ni kiongozi akasema, hadha amrun lam ashhadhu wa lam aghib anhu wa innahu la shar wa wallahi la yaghzuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema hili jambo mlilolifanya mimi sina habari kama kiongozi wenu wa Makka, wala sikuridhia wala sikuikubali wala sikutaka, na ni jambo la shari, na sasa mumempatia fursa Muhammad kuja kutuvamia. Akafunga safari kumwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hajafika, Amr ibn Salim al-Khuzai alifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamlilia na kumwambia, ya Rasulullah, tumevamiwa, na laiti ingekuwa ni Bani Bakr peke yake, mpaka Quraish wameingia ndani kutuvamia na kutuua. Ar-Rasul aliposikia hivi, Quraish wamevunja ahadi, wakawaunga mkono Bani Bakr kuwapiga nyinyi, basi ni wametugusa, wamewapiga vita nyinyi, basi ni kama ambayo wametupiga vita sisi. Ar-Rasul akasema, nusirta ya Amr ibn Salim, nusirta ya Amr ibn Salim, Amr ibn Salim, usiogope, tutakunusuru. Na hapo wakajiandaa, lakini kabla hawajatoka Madina akajiwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam na Abu Sufyan. Abu Sufyan alipokaribia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul akajua amekuja kusema nini, kwamba wanataka msamaha, lakini Ar-Rasul alimpa jawabu. Jawabu hili Tutalijua wiki ijayo. Tutaendelea na darsa na tuone jawabu aliyopewa Abu Sufyan. Ahsantum wa jazakumullahu khair.